Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie historia ya Algeria na jinsi Waarabu walivyowalazimisha watu Uislamu Afrika ya Kaskazini. Hii ni HMG. Historia inayojulikana ilianza na Waberberi ambao wametokana na mchanganyiko wa wakazi asilia. Tangu mwaka 1000 KK Wafinisia walianza kufika na kujenga miji yao ya biashara kwenye pwani ya Mediterania. Muhimu zaidi katika miji yao ulikuwa ni Karthago uliopanua utawala wake hadi Hispania na Galia, Ufaransa ya Kusini. Kumbe Waberberi wa bara walijenga miliki zao Numidia na Mauritania. Katika vita ya Karthago na Roma ya kale, Waberberi walisimama upande wa Roma, hivyo wakapata uhuru wao kwa muda kidogo, lakini wakati wa karne ya 1 KK Roma ilianza kutawala eneo la Algeria moja kwa moja. Numidia na Mauritania zilikuwa mashamba ya Roma na sehemu kubwa ya nafaka za Italia zililimwa huko. Mawe ya magofu ya miji ya kale bado yanaonyesha uhusiano wa Algeria na dola la Roma lililoitawala kwa karne nyingi hadi kuja kwa Waarabu katika karne ya 7. Utawala wa Roma ulivurugika baada ya Wavandali kutoka Ulaya kaskazini kufika na kuanzisha miliki yao kwa muda wa karne moja. Jeshi la Kaisari Justiniani wa kwanza wa Bizanti ilirudisha utawala wa Kiroma, ila tu katika karne ya 7 uvamizi wa Waarabu Waislamu ulimaliza kipindi cha Kiroma. Uvamizi wa Waarabu katika karne ya 7. Kuanzia mwaka 642 vikosi vya Waislamu Waarabu kutoka Misri walishambulia eneo la Afrika ya Kaskazini. Mwanzoni hawakufaulu kuwashinda Wabizanti. Baada ya uhamisho wa serikali ya mahalifa kutoka Medina kwenda Dameski, Waumawiya walikaza jitihada huko Afrika ya Kaskazini. Mwaka 670 jeshi kubwa la Waarabu likaunda mji wa Kairuani kusini ya Tunisia leo, na mji huo ulikuwa kitovu cha uenezaji. Walipoenea katika Algeria leo walirudishwa na Waberberi wa Kristo kwa msaada wa Wabizanti, lakini jeshi lililofuata lilishinda kufikia mwaka 711 Afrika ya Kaskazini yote, kwa maana nchi za Tunisia leo, Algeria na Morocco zilikuwa chini ya utawala wa Waarabu. Hapo sehemu kubwa wa Waberberi walifanya haraka kujiunga na Uislamu wakisaidiana na Waarabu. Matokeo hayo yalikuwa chanzo cha mabadiliko makubwa ya kudumu, maana yake upanuzi wa lugha ya Kiarabu kati ya wananchi na uenezaji wa Uislamu. Hii ni kwa ufupi tukiangazia nchi ya Algeria, ambao historia ya Algeria na jinsi Waarabu walivyowalazimisha watu Uislamu Afrika ya Kaskazini. Hii ni HMG. Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement.